Kumpa mkono jirani yako na kumwambia ndani yangu kuna kile Bwana alichofanya, sio mimi ninayeishi.
Yes, sir. Ah.
Jina la Bwana libarikiwe. Mbingu imefanyika mwili ndani yangu, kama ilivyofanyika kwa Mariamu, kama ilivyofanyika kwa manabii.
Yes, sir.
Mbingu imefanyika tena mwili, nasi tunauona ufalme wa Mungu, uwezo wa kifalme ukiwa mabegani mwetu.
Baba. Hallelujah, Lord. Glory.
Amen. Njoo uone kile Bwana amefanya.
Yes, sir.
Majirani wanatakiwa waone kile Bwana amefanya.
Hallelujah.
Kanisa linatakiwa lione kile Bwana amefanya.
Yes.
Kuabudu kwako kunataka watu waone, maisha yako yaseme kile Bwana amefanya.
Yes, sir. Amefanya.
Hebu sema ni kile Bwana amefanya, sio navyotaka, ni kile Bwana amenifanya.
Yes, sir. Amen. Yes, sir.
Mnaweza kutembea popote na kusema si vile navyoishi, ni kile Mungu alivyonitendea.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, amen. Are you happy, Brother Elia?
Furahia ndugu Elia.
Amen. Are you happy one another?
Amen.
Amen.
Mnafurahia mmoja mwingine mwingine.
Amen. Happy, brother. Thank you, brother Keyboard.
Yes.
Nishasahau jina lake.
Asante ndugu yetu Elisha mpiga kinanda.
Amen. Mungu akubariki sana Bwana Elisha.
Amen.
Amen. Tunafurahia na moja kwa mwingine. Tuko hapa asubuhi ya leo kumwabudu Bwana.
Hallelujah. Amen.
Wangapi wanataka kumwabudu Bwana?
Hallelujah.
Kanuni ya kumwabudu Bwana. Nabii anahubiri, nilikuwa nasikiliza ujumbe Totally Deliverance.
Ukombozi mkamilifu.
Ujumbe nabii anasema, ninasema jambo hili kama nabii anasema ukanda ucheze.
Amen.
Jambo la Bwana libarikiwe.
Amina.
Asema mashemasi washike nafasi yao, mabawabu nafasi yao, wadhamini nafasi yao, mchungaji nafasi yake, na tutunze muda wetu kwa Bwana.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Tutunze nini?
Muda wetu kwa Bwana.
Muda wetu kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Alafu ninyi mnaposema amina, ni heshima kubwa sana kwa Bwana.
Amen.
Hiyo ni dalili kwamba tunamwabudu Bwana, wenye roho moja, wenye nia moja, wenye mapenzi mamoja.
Moja. Moja. Moja.
Kama hatunii mamoja, jina Bwana ibarikiwe.
Amen.
Hilo kundi limepagaliwa na mapepo, na mtu akienda wrong huwezi kumfanya arejee mpaka arudi, arejeshe, akumbuke zile ato tano.
Yeah.
Zile ato ngapi?
Tano.
Alizikanyagaje?
Amina.
Alipoteza Mungu wapi? Arudi akaweke mambo sawa.
Sawa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Namshukuru Mungu amenipeleka safari, nimerudi salama. Kwa wale walioniombea, Mungu awabariki sana.
Wow, thank you, Lord.
Amen.
Tulikuwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Adui alipambana na mimi kuniua, kunigonga, kunifanya nini, lakini Ela Elohim.
Amina. Oh, thank you, Lord.
Glory. Thank you.
Nikakumbuka lile somo lilihubiri hapa, shetani ananiambia njiani, leo nitakukomesha. Kaambia Bwana wangu alishakomeshwa. Kaniambia leo nitakuzika, nikamwambia Bwana wangu alishazikwa. Tunakabiliana tit for tat, face to face.
Uso kwa uso.
Nikamwambia no, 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 nothing. Huna chochote unachoweza kunitendea. Huna chochote. Njiani akafanya hivi ikashindikana, akaenda hivi ikarudi, akafanya hivi ikashindikanika. Mungu akanibeba kwa mbawa za tai.
Oh, thank you, Jesus.
Amen.
Kanipeleka salama, akanirudisha salama.
Swala.
Sina muda wa kushuhudia kueleza mengi,
Hallelujah.
Oh, thank you.
ila namshukuru Mungu. Kila nafikiri natindikwa hapa, Mungu ananisaidia hapa.
Amen.
Kila nakwama hapa, Mungu ananisaidia hapa. Kila nakwama hapa, Mungu ananiinua hapa. Ninamshukuru Mungu.
Oh, thank you, Lord.
Mungu ni Mungu mwema.
Amen.
Ukiweza kumtumainia Mungu na ukaombea shetani, wewe ni kasisimizi kadogo, na uamini hivyo, na bora usitoke kwenye ardhi ya Mungu uende kwenye ardhi yake.
Amen. Hallelujah. Thank you, Lord.
Usiwe kinyonga, uende huku na huku.
Ah.
Mungu anachukia watu wasio na msimamo. Branham anahubiri, mtu asiye na msimamo ni mtu ambaye huwezi ukamwamini.
Yehova.
Yes, sir.
Amen.
This is Branham.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtu ambaye hana nini,
Willy Branham.
Simama.
Mungu mwenyewe anashindwa kukuelewa uko upande upi.
Yeah.
Amen.
Shetani mwenyewe anashindwa kukuelewa uko upande upi. Leo unacheza Yanga, leo Yanga ikishinda wewe ni shabiki. Yanga ikifungwa na Simba leo ni shabiki wa nini? Wa Simba. Hivi hao watu wanaitwaga nani? Kigeugeu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo leo kwa Mungu kuna ushindi kambini, kuna ibada ya baraka ya ushindi.
Unasema hiyo ni ya kwako.
Amen.
Ukiona shetani akileta vita upande wa vita, nao unarudi upande wa vita.
Amen.
Mungu hataki watu kigeugeu.
Geugeu.
Bahati mbaya na hiyo nukuu ninayo katikati ya mistari hapa.
Amen.
I have a little greeting. Behalf of my sister Rosie and family and salute in the name of Jesus Christ.
Nasalamu Kwa niaba ya mke wake dada Rose na familia na salimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
I have a little greeting.
Na salamu zangu chache.
Welcome Inspiration 7 Thunder.
Nawakaribisheni kwenye uvuvio wa ngurumo saba.
Kwani hamniulizi kwa nasema anawakaribisha kwenye uvuvio wa ngurumo saba?
Amen.
Nataka mtu mmoja aniandikie kikaratasi. Niambie kwa nini mchungaji unasema karibu kwenye uamsho wa ngurumo saba? Ina maana huu uamsho wa ngurumo saba umeupata wapi wewe? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Huu uamsho wa ngurumo saba wewe umeupata?
Wapi?
Amen.
Nimeupata kwa nabii wangu.
Amina.
Amen.
Umeupata kwa nani?
Kwa nabii.
Nabii aliniambia kwenye ujumbe wa muhuri wa kwanza, wa pili, ngurumo saba zitampa imani bibi harusi ya kunyakuliwa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Alafu nikamsikia na mngenipa muda hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja nicheze hapa. Sijui kama Mungu wangu nitakipata. Nilitamani kujenga msingi mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilitamani kujenga msingi mmoja. Time short, hebu mmekuja kuabudu, mmekuja kufanyaje?
Kuabudu.
Mko upande wa kuabudu?
Ndio.
Wangapi wako upande wa kuabudu? Okay. Kama Mungu atanijalia nitakitafuta.
Amen.
Maana mahali pengine inabidi kuthibitisha kwa sababu kuna sintofahamu.
Amen.
Leo ni wa ujumbe, kesho kutwa ni wa kitu
Kile.
When he had cried, seven thunders uttered their voices. And when the seven thunders had uttered their voices, I was about to write. And I heard a voice from heaven saying unto me,
Sikilizeni kidogo. Sikilizeni teknishani wetu aseti, kwa sababu kuna baadhi ya kelele na mimi sitaki siku ile nikadaiwe damu ya mtu. Maana tunapohubiri wengine wanasema hatuhubiri ujumbe kabisa, hatusemi ujumbe kabisa.
with a loud cried with a loud cried with a loud voice as when a lion roareth. And when he had cried, seven thunders uttered their voices. And when the seven thunders had uttered their voices, I was about to write. And I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not. And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and sware by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things which are therein, that there should be time no longer.
Yes. Brother Branham said.
Amen.
Cried with a loud voice as when a lion
Alilia kwa sauti kama simba angurumavyo,
cried with a loud voice as when a lion roareth. And when he had cried, seven thunders uttered their voices.
na alipolia ngurumo saba zikatoa sauti zao.
And when the seven thunders had uttered their voices, I was about to write.
Na ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika.
And I heard a voice from heaven saying unto me, Seal up those things which the seven thunders uttered, and write them not.
Yes.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, usiandike mambo haya ambayo ngurumo saba imenena, bali yatie muhuri na usiandike.
And the angel which I saw stand upon the sea and upon the earth lifted up his hand to heaven, and sware by him that liveth forever and ever, who created heaven and the things that therein are, and the earth and the things that therein are, and the sea and the things which are therein, that there should be time no longer.
Amen.
But in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound, the mystery of God should be finished, as he hath declared to his servants the prophets.
Amen.
Time shall be no more.
This is Branham.
He announces that time is over.
Yes.
Hapa anatangaza kwamba wakati hautakuwako tena.
What happened? What happened?
Imetukia nini?
Yes.
Could that be so now, brethren?
Je, hivyo ndivyo ilivyo ndugu zangu?
This is Branham.
Seriously think. If it is, then the pyramid is capped.
Je, ndio?
Yes.
By the seven thunders.
Amen.
Kama ndivyo basi ngurumo piramidi imetiwa kifuniko kwa ngurumo saba.
You remember the pyramid message? It's the capstone. What did it do? The Holy Spirit capped off the individual and sealed it when we added to our faith, righteousness and godliness and faith and so forth. We kept adding to it till we got seven things. And the seventh one was love, which is God.
Amen.
That's how he makes the individual. He caps him and seals him with the Holy Spirit. Then, if that be so, he's got seven church ages.
Amen.
Then he's had seven mysteries that's been sounded away, and they fought for it, bring back. And now the headstone comes to cap off the church.
Amen.
Does the thunders mean that, my brethren?
Ngurumo saba zinamaanisha hivyo, ndugu zangu?
Sirs, is that where we're at?
Hapo ndipo tulipo ndugu mabwana.
Nasikia wale wanasikia nasema kwa nini ninasema welcome it's Pasha Seven Thunder.
Wewe kwenye kupiga ngurumo saba.
Branham anauliza hapa kwenye ngurumo saba, hapa ndipo tulipo wandugu.
Amen.
Huyu ni nani?
Nabii.
Huyu ni nani?
Nabii.
Ndio maana nikaplay hiyo kanda icheze.
Amen.
Anauliza, je, wandugu, hapa ndipo tulipo? Nasema ndipo nilipo.
Amen.
Sio ndipo nilipo na mtu.
Hey! Ah!
Nasema mimi ndipo nilipo.
Amen.
Anasema ngurumo saba, hili jiwe ni ngurumo saba.
Saba.
Ile piramidi ni ngurumo saba.
Saba.
Anauliza, je, wandugu, hapa ndipo tulipo? Wangapi wanaweza kusema mimi ndipo nilipo?
Glory. Glory.
Ndipo
Amen.
Nabii anasema the seven thunder revival
ngurumo saba ya
zina uamsho.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
This is Branham.
Amen.
This is the prophet.
Wewe nabii.
This is the royal seed.
Wewe mzao wa kifalme.
This is the royal. Oh my God.
Ni nabii.
Thank you, Jesus.
Glory.
Kwa hiyo hapa ndipo nilipo.
Amen.
Kwa hiyo wanaouliza kwenye mtandao, wanaouliza popote, ninacheza nabii anachokisema.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Branham anauliza, wandugu, my God,
Hey.
Bwana.
Glory.
wandugu, wasemi nao, wandugu, hapa ndipo tulipo kwenye hii ngurumo saba.
Glory. Amen. Hallelujah. Amen. Wonderful. Wonderful. Glory. Yes, sir. Yes, sir.
Wandugu,
Amen. Hallelujah.
haleluya, wandugu, nabii anauliza hapa kwenye hizi ngurumo saba ndipo tulipo.
Hallelujah. Hey. Amen.
Yes, sir.
Amina Bwana. Glory.
Hasemi Laodikia ndipo tulipo,
Ah, ah.
aseme kwenye wakati wa Efeso ndipo tulipo, aseme wakati wa Semina ndipo tulipo.
Sir. Amen. Glory. Ay, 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 ay.
Anasema kwenye hizi ngurumo saba hapa ndipo tulipo.
Amen. Yes, sir. Wonderful, wonderful, wonderful.
Nafurahi kuwa mmoja wao.
Glory to God.
By revelation from God, I come from God, I go back to God.
Ufunuo kutoka kwa Mungu. Narudi kwa Mungu.
Na everything, na mambo mengine mengi.
Kila kitu.
Amen, Bwana.
The first one, brothers and sisters, hapa kwenye ngurumo saba, hapa ndipo tulipo.
Glory. Hey, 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 hey. Hey. Ndio Bwana. Amen. Woo.
Ai, ai, ai.
Hey. Amen.
Yaani ukigusa tu ngurumo saba unajisikia kwenda juu, kwenda juu.
Amen. Amen. Glory, glory, glory.
Mimi sisemi wanaopinga ngurumo saba, bali kuna swali nabii anasema ataenda kuhubiri jumbe hizi miaka aliyohubiri, japo kule hakuna miaka hii, atahubiri mwanzo hadi mwisho.
Ah. Hey.
Je, tutakutana na katakaposema, wapendwa wa ndugu, hapa kwenye ngurumo saba ndipo tulipo.
Glory. Hallelujah. Hey. Hey. Hallelujah.
Itakuwaje nao umeshaungana na wanaocheza Yanga kwamba si ngurumo saba ni za Coleman?
Ah. Eti, kivipi? Glory to God. Hallelujah.
Mbona Branham hataji Coleman?
Ah, ah.
Anasema hapa kwenye ngurumo saba, wa ndugu, hapa ndipo tulipo.
Hey. Amen. Hallelujah. Glory.
Mbona tunatengeneza madaraja na viungo, mwingine wa Apolo, mwingine wa
Paulo.
Petro, mwingine wa Paulo.
Eh, eh, ah.
Je, walikufa hao watu? Je, wabarikiwe. Naomba nisiwapoteze njiani, nisiende kudaiwa damu ya mtu siku ile.
Hey.
Nabii anauliza, wapendwa wa ndugu, hapa penye ngurumo saba ndipo tulipo.
Glory. Eh, hey. Amen. Amen, Bwana.
Nabii hapo ulipo.
Oh, glory to God. Amasia. Amen.
Nani alikuonyesha wewe?
Ah.
Nani alimuonyesha Petro? Yesu alipouliza juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Petro alikuwa na mchungaji gani?
Hey. Hallelujah. Amen. Glory, glory.
Petro alikuwa na daktari gani?
Thank you, God.
Petro alikuwa na nani wa kumwambia? Hakuwa na yeyote.
Amen.
Maandiko anasema hatakuwa na maarifa.
Ah. Amen.
Mwingine akasema Andrea, mwingine akasema Elia, mwingine akasema yule. Yesu akamwambia, naona asemaje?
Hey. Ah.
Akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Yesu akamwambia, sio nyama na damu zilizokufunulia hili, bali Baba yako aliye mbinguni.
Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Baba yako aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia hili.
Glory to God.
Na juu ya mwamba huu.
Amen. Oh, hallelujah.
Haleluya! Ufunuo kunitambua mimi ni nani.
Glory, glory, glory.
Milango ya kuzimu haiwezi kanishinda.
Amen.
Mungu tambuliwa kwa ufunuo, na ungekuwa ni ufunuo.
Amen. Yes, sir.
Bibi harusi ni ufunuo, kunyakuliwa ni ufunuo.
Ndio Bwana. Hiyo ni kweli. Hallelujah. Glory, glory, glory. Amen. Amen, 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 amen.
No devil, no sick, no denomination, no
Hey, hey.
Ugonjwa, ugonjwa wala kichwa cha akili PhD.
intellectual, no PhD. God is alive.
Mungu yuko hai.
Glory.
God is not dead.
Mungu hajafa.
No.
God is alive in your heart.
Amen.
Yuko hai ndani ya moyo wako.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Amen.
Glory. Amen.
I feel good.
Sha.
Najisikia vyema.
Amen.
I feel good, brother and sister.
Amen.
Sikia vyema ndugu dada.
Brother, brother,
Ndugu. Ndugu.
Glory.
God is come down.
Mungu anashuka.
Hapo Mungu anakuja kwa njia kufunua kineno kidogo.
Mama. Kidogo tu. Wonderful. Wonderful. Glory.
Ukisema hili wanasemaga kwenye mtandao, hahubiri ujumbe.
Ah, ah,
Sasa itabidi niwafuatilie mdomo kwa sikio, nukuu kwa
ah, ah. Hapo ndipo tulipo.
Brother Manuel wa ndugu.
Come on. Eh.
Unajua ni swali wa ndugu hapo kwenye hii ngurumo,
Hallelujah. Sha. Eh. Eh. Saba.
hapa ndipo tulipo.
Come on.
Hiyo inapaswa liwe jibu la kutoka ndani, haihitaji akili yako, inahitaji ufunuo by revelation, inside revelation.
Ndio. Amen. Amen. Yeah, yes, sir. Amen. Glory.
Hallelujah!
Sha.
Ufunuo ndani ya ufunuo.
Ya ufunuo.
Oh my God, thank you Jesus.
Amen, amen, amen. Glory. Sha.
Second Corinthians chapter 3 verse 10 and verse 15.
Wonderful.
Na sasa twende Wakorinto wa kwanza.
Hey, glory.
Second
Amen.
Corinthians. First Corinthians, sorry.
Wakorinto wa kwanza 3:10 na mstari wa 10.
Paulo, and the Bible says,
Biblia inasema,
according to the grace of God which is given unto me, as with a master build, I have laid the foundation, and another build thereon. But let every man take heed how he buildeth thereupon.
kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake.
You see promise.
Ndio ahadi.
We see promise.
Amen.
You get it promise.
Yes, sir.
Ndio ahadi.
Paulo ndiye alikuwa mjenzi wa kwanza. Faith.
Imani.
Akajenga.
Mm.
Na hiyo imani aliyojenga ni Yesu Kristo. Nabii alikuwa hapa juu, kamwangalia Paulo alijengaje.
Mm.
Na uko hapa juu ya nabii hapa, nabii si uko hapa, wewe uko hapa juu hapa. Unasikiliza? Wewe kama unataka kueleza nabii alivyohubiri upendano wa ndugu, asema kuna mlango, open the door wa kuja hapa kwa bibi harusi. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo unaangalia nabii hapa amesemaje, unaangalia Paulo hapa amesemaje. You see? So together.
Umeona? Tuko pamoja sasa.
Okay. For other foundation can no man lay than that is laid, which is Jesus Christ.
Amen.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa huu ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Now if man build upon this foundation gold, silver, precious stone, wood, hay, and straw.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Oh, hallelujah.
Bora useme nabii alichokisema. Kama alivyotaja ngurumo saba, nabii asema wandugu, hapa ndipo tulipo.
Amen.
Tulipo. Eh, Bwana.
Not ashamed gospel.
Hallelujah.
Not ashamed promise.
Tuone haya.
Hakuna sababu ya kumwonea haya.
Amen.
Sema nabii anavyosema.
Sema.
Hakuna sababu ya kuona haya.
Hallelujah.
Sasa ukisema kwa sababu mtu fulani anainuka kupinga. Iskanda alikuwa anampinga Paulo.
Ndio.
Usifikiri kwenye message leo Iskanda hawapo.
Wako. Sha.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wewe ukikutana na Iskanda kama ananukuu pande mmoja mwema, ule pande anaonukuu wewe kubaliana nao. Huo mwingine akipinga mwache.
Amen.
Hao wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu.
Yap, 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 yap.
Kazi ya kila mtu itakuwa nini?
Itakuwa dhahiri.
Kama ni mwongo utakuwa nini? Kama ni mnafiki utakuwa nini?
Thank you, Lord.
Kama unasema leo uko kwa ujumbe, wakisema isivyo mimi nitakaa nao hivi. Siwezi kukaa nao hivi. Nikienda kwa huyo ananifurahisha na kaa hivi. Kazi ya kila mtu itakuwa nini? Itakuwa nini?
Dhahiri.
Kwake yeye, sio kwangu mimi. Na ya kwangu mimi iko dhahiri. Lakini sikienda kutajia, mimi najua siendi kuhukumiwa. Najua kabisa siendi kuhukumiwa, naamini hiyo. Every man work shall be made manifested, for the day shall declare it, because it shall be revealed by fire, and the fire shall try every man work of that sort it is.
Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani.
Kazi ya, yani moto wa Mungu. Si tunaimba moto unashuka, moto unawaka, moto wa Mungu moyoni unawaka, Roho amekuja na furahi sasa, moto wa Mungu moyoni unawaka. Sasa siku ile kuna moto, yaani unakwenda unatupwa kwenye moto, unakuwa dhahabu na kazi yako kile ulichokuwa chote. Lakini maandiko yanasema, jamaa barikiwe, kama umejenga kwa manyasi, manyasi atafanya moto wake zaidi. Kama umejenga kwa nguzo, miti itafanya mkaa uwe mwingi. Unajua nyasi ni nini? Maneno malaini malaini, maneno mala.
Yes, sir.
Wewe umeshaamini ujumbe ni wa mbinguni, maneno mala.
Laini laini.
Umeingia kwenye kanisa, maadamu umeshika mkono na mchungaji na mkono na mchungaji, umeshapokea roho nini? Maneno malaini malaini. Jina la Bwana libarikiwe. Sawa jamani, tukubaliane kwa pamoja. Lakini mawe ni kama ngurumo saba. Wapendwa wandugu, hapa ndipo tulipo. Haya ndio mawe.
Amen. Yes, sir.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
If any man work abide with which he hath the build thereupon, he shall receive reward.
Praise the Lord.
Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Thawabu.
Kwa hiyo kazi yako ukiijenga kama tunavyosema hapa, nabii anavyosema, jamani, Bwana jina la Bwana libarikiwe, anavyoeleza juu ya the seven thunder, the capstone, the seven thunder, akaeleza mambo fulani sikuyashika pale. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akafika pale mwisho akauliza, wandugu, hapa kwenye hizi ngurumo saba ndipo tulipo. Hii kwenye ngurumo saba, kwenye moto haiungui. Ngurumo saba kwenye saba hazifanyi nini? Haziungui. Namaliza hivyo.
Amen.
If any man work shall be burned, he shall suffer loss, But himself shall be saved, yet so as by fire.
Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Kwa hiyo kila mtu na ya kwangu jamani, kila yote mwenye mwili, kila yote mwenye nini, kila yote mwenye nini, yeyote wewe, chochote sema chochote, hubiri chochote, pinga chochote, kataa, kubali chochote, utaenda kujaribiwa kwa moto. Ikiteketea umepata nini? Hasara.
Hiyo ni kweli kabisa.
Shuhuda zako zote zinakuwa ni nini? Hasara.
Kweli kabisa.
Lakini utaokolewa. Lakini huku kazi yako imefanya nini?
Imeteketea.
Kwa hiyo chini ya jua hili huna kitu ulichomtendea Mungu, hata hiki, hata hiki. Ikifika kusema kweli, iseme. Itachuna ngozi sawa, itakuacha mwenyewe sawa. Nabii ananena, jina la Bwana libarikiwe. Joshua sema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Nyumba ambayo Joshua aliyosema ni hii yenye sifa saba. Hii ndio nyumba ambayo mimi natakiwa nimtumikie Bwana. Kwa hiyo mimi niishi hii nyumba, niishi hizi sifa saba. Jina la Bwana libarikiwe. Nimwabudu Mungu mimi kwenye hizi sifa saba. Jina la Bwana libarikiwe. Hii nyumba imejengwa kwa mawe.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Jiwe la kwanza faith, future. Haya mawe yote saba.
Nakushukuru.
Na hili la saba ni capstone. Na hili la saba ni ngurumo saba. Mawe yakishikana kwa haya yakienda kwenye moto, moto hamna kitu utakachofanya.
Ndio. Nakushukuru Bwana Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanapenda Bwana? Amen. Hallelujah. Asuki ule God is not dead, is alive. Nikiwa natafuta maandiko mawili hapa nikifurahi sana. God is not dead, is alive.
Oh, God is not dead. Well, He is alive. God is not dead. Well, He is alive. I feel Him in my head. I feel Him in my feet. I feel Him in my heart. Well, I feel Him all over me. God is not dead.
Is not dead,
Well, He is alive.
is alive.
My God is not dead.
God is dead,
He is alive.
is alive.
God is not dead.
God is not dead,
Well, He is alive.
is alive.
Oh, I feel Him in my head.
I feel
I feel Him in my feet.
my
I feel Him in my heart.
heart,
Well, I feel Him all over me. Oh, God is not dead.
I am not dead.
Well, He is alive.
I am alive.
God is not dead. He is alive. God is not dead. Well, He is alive. And I feel Him in my heart. I feel Him in my heart. I feel Him in my heart. Well, I feel Him all over me.
One more time.
God is not dead. Well, He is alive. My God is not dead. Well, He is alive. God is not dead. He is alive. And I feel Him in my head. I feel Him in my heart. I feel Him in my heart. I feel Him all over me.
Kwangu mimi Mungu hajafanya nini?
Java.
Hajafa.
Kwangu mimi sitajua wewe.
Amen.
Wewe ndio unatakiwa useme. Kwangu mimi Mungu hajafanya nini?
Hajafa.
Tunaimba kwa mara mwisho, alafu ujitouch, yani ujiguse mwenyewe.